Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Huu gani mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na tumai umri wa afya na wewe kuwa salama ndio furaha yangu, na kukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu ambao wanajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kimataifa. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo, tasaidiwa mitamboni na Jean Ekala Jadin, na kualika uweze kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Nasema karibu. Huu uchambuzi wa habari kabla unakuwa unapata fursa ya kuweza kupata habari muhimu ambako za leo msikilizaji zinaletwa kwenu nayo Omari Makelelo. Karibu Mari.
Asante sana Safari Alimasi Dilwe kwa kuweza kunipatia fursa hiyo. Ni kwamba katika habari muhimu tuanzie ndani ya mji wa Baraka. Raia kujilindia usalama wenyewe ndiyo azimio mojawapo iliyochukuliwa ndani ya kikao kilichoitishwa na baraza la vijana mjini Baraka siku ya Ijumaa pili ya tariki 8 Desemba 2024 ndani ya chumba cha mikutano Mahamati mjini humu Baraka. Huko Goma jimboni Kivu Kaskazini ni kwamba shirika la raia tarafani Nyiragongo katika manispaa ya Karisimbi limelaani vikali kuhusu vitendo vya usalama mdogo unaoshuhudiwa katika eneo hilo, huku likiomba kwa vitengo vya usalama vya jimbo la Kivu Kaskazini kuingilia kati suala hilo. Tumalizie na habari za kimataifa. Huko Burundi ni kwamba mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayofanya kazi nchini Burundi yameahidi kutoa dola bilioni 1 katika kipindi cha miaka 3 ijayo kwa ajili ya kusaidia nchi hiyo katika sekta mbalimbali. Safari ya Alimasi Dilwe naweka nukta katika habari muhimu.
Ni kushukuru Omar Makelelo kwa usomaji wa habari yako muhimu. Msikilizaji, tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia hapa katika mji wa Baraka. Masomo ya chuo kikuu kihusikacho na udongo itafungua milango yake siku ya kwanza tariki 9 Disemba 2024 katika mji wa Baraka na saa 7:30 mchana kwenye shule la sekondari de la Fortune. Kwake Jean-Claude Ngoi, kiongozi mkuu wa chuo hicho, ameomba wazazi wa watoto kutuma watoto wao kwenye chuo hicho ili kufahamu masuala ya udongo na ambayo ina faida na umuhimu mkubwa katika mji wa Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla.
Masomo hivi tunaanza, cours inaanza partir ya lundi, hiyo lundi ijayo. Tunaanza, tutakuwa pale masomo ya La Fortune, barabara ni kubwa. Masomo itakuwa naanza iko ya vacation soir, tunaanza partir ya 13h mpaka huko juu 18h. Nawaza tulisema deja umuhimu ya hiyo masomo, tulionyesha umuhimu wote waishasikia. Wale ambao hawajui, tulisema mtu ambao alisoma ndani ya hiyo somo shule ya Ecole Nationale ya Cadastre, haiko kusema ni masomo ya nani ya chini, iko ya kiwango ya juu, na huyo mtu anapata avantage wakati anamaliza deja mwaka moja, anaweza deja kuanza deja kutumika comme arpenteur, akiendelesha kusoma hiyo geometrie, geometrie 1, geometrie 2, anaendelea tena kukuwa expert kwa mambo mengine sana sana ya udongo. Ndio maana tunawaita meme wafanyakazi ma ndani nyingine, surtout ma shirika ambayo ina vraiment technique, urbanisme, habitat, TPI nao wanaweza kuja juu wapate nao elimu.
Daima katika mji wa Baraka, raia kujilindia usalama wao wenyewe ndio azimio mojawapo iliyochukuliwa ndani ya kikao kilichoitishwa na baraza la vijana mjini Baraka Jumapili ya tariki 8 Disemba 2024 ndani ya chumba cha mikutano cha Mamati mjini humo. Degol Malembe ni kiongozi wa vijana katika mji wa Baraka, amesema kwenye kikao hicho walichoitisha ilikuwa na husu swala la usalama mdogo mjini humo, kama alivyoeleza kwenye maki ya mwenzetu mchumba wa mkulima na Fatuma.
Tulikuwa na kikao na vijana wa Baraka, ilikuwa ni kikao cha dharura kufatana na hali ya usalama kuwa mdogo mjini Baraka.
Na ndio gisi tulimeamua kuitisha vijana tuongee kuhusu mambo ya usalama na tuone nini ambacho tunapaswa kukifanya juu usalama unakuwa mdogo sana. Mazungumzo ambayo tulipitisha wala kufanyisha na vijana, tumekuja kuelewa ya kwamba tuko na problème ya insécurité, c'est parce que sécurité iko bien assurée juu kila siku watu wanapigwa mipanga, watu wanaingilia usiku, wanapigwa masasi, wanakufa, watu wananyang'anywa vitu vyao. Ala, mambo yote hayo yametutuma kuongelea mambo ya yenyewe inahusu usalama, na vijana wakasema inabidi tusaidie vyombo vya usalama kufanya hiyo kazi. Vijana wameamua kusaidia serikali, kusaidia askari polisi kufanya kazi ya patrui usiku, na wamesema wako tayari, kwani wenyewe wanateseka, wanapigwa, wananyang'anywa vitu vyao usiku, na wanaongea sio mara ya kwanza vijana mjini Baraka kutia vikundi ambavyo vinasaidia vyombo vya usalama kufanya sécurité. Basi imeonekana Baraka ni kubwa sana, askari polisi ni wadogo, na ndio maana unakuta mambo mengine yanafanyika usiku na hakuna askari polisi wanaofika kwenye muda mwafaka, kwani kusaidia watu ambao wako mdanger. Na ndio tulisema tutakuwa sambamba, tutatumika pamoja na askari polisi, lakini vijana itabidi kila kata ijibebe en charge, yani tutaunda vikundi wa vijana kila quartier, na itakuwa kusimamiwa na wa chef de quartier, na tutakuwa tunaongozwa na polisi, na ripoti za kata tunazipeleka kwenye polisi, na mambo ambayo itakuwa inapatikana usiku, kama ni wahalifu wanakamatiwa, itabidi tunaita polisi wanakuja wachukua na wabeba, kwani waende wa sheria ende ifanye kazi yao.
Upande mwingine, De Gaulle Malembe ameomba kwa makapita wa kata za muji wa Baraka kuunga mkono mawazo ya vijana, kwani ni wao ndio viongozi wa kata zao.
Unajua ndugu mtangazaji, kwa assurer sécurité ni kazi ya askari polisi. Kikuwa tumekuta kama kuko itilafu kidogo, na tunasema wa vijana watajikamata en charge, yani hamwezi fanya kitu na mwende contraire na polisi. Inabidi kama tutasaidia polisi tunataka tutafanya kazi, kwani haiko kazi ya sisi wa vijana, lakini tunasema usalama unakuwa mdogo sana, aswa hii wakati ya nani ya mafêtes ni hatari sana. Inabidi wa vijana waassurer sécurité wa maquartier zao, na uwezi assurer sécurité na amuonge na askari polisi, kwani ni kazi yake. Ndaomba raia wasaidie vijana ambao watakao kujitolea, kwani kujitolea sio kazi rahisi. Leo Baraka tunaamka kila siku tasikia kama ni Malala, kama ni Katanga, kama ni Kalunja waliingilia watu usiku. Wanaopora usiku ni sisi raia. Alafu kama vijana watajitolea kusaidia mambo ya usalama, itabidi kukue ma contribution fulani zenye sisi raia tutakuwa tunafanya, kwani tusaidie wale vijana watakuwa nalala usiku nje, watapata sukari, watapata café na watapata hata pile, watapata koma kuuza torche. Hiyo yote ni sisi raia ndio tunaweza kuwasaidia, kwani hii décision bila sisi, bila raia kuappuyer vijana hakuna lolote ambalo litaweza kufanyika, kwani tunalifanya kwa maslahi ya kusécuriser, ya kusaidia raia yote ya Baraka. Na ndio hivyo tutaomba wa chef de quartier wote wenyewe watatufata kupitia redio zenu wajiunge kwetu na tuangalie gisi tupange mipango gisi tutaunda hizo kamati za vijana, kwani wenyewe ndio watakuwa wa responsable selon gisi wa vijana toka kuongea katika hii réunion. Kila chef de quartier atakuwa responsable wa vijana wenyewe watajitolea kufanya kulinda usalama katika kata yake. Ni wenyewe wa chef de quartier ndio watakuwa tupatia sisi conseil ya jeunesse urbaine de la jeunesse rapport. Ni wenyewe wa chef de quartier watakuwa wanapatia polisi hizo rapports zenyewe, kwani plaque tournante mambo yote tunayofanya hapa ni wa chef de quartier, kwani wa chef de quartier ndio wanajua vijana wao na wenyewe ndio wanapaswa kuidentifier na wenyewe ndio wanapaswa kuwasajili.
Tukiachana na habari za katika mji wa Baraka, tujielekeze huko Malinde, makao makuu ya sekta Mutambala. Shirika la raia sekta Mutambala tarafani Fizi limepongeza kwa kiasi kikubwa kazi za ujenzi wa ofisi ya sekta hiyo zinazotekelezwa na mkuu wa sekta Mutambala Bwana Isombolo Bongajil kwa manufaa ya sekta hiyo. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana Emery Kaongo Bieneme, mwenyekiti wa shirika la raia sekta Mutambala, amesema kazi ziko katika hatua nzuri na ni jambo la kupongeza, huku upande mwingine akiomba kwa raia wa eneo hilo kuwa wanalipa kodi kwa kuwa ndio itasaidia pakubwa kwa maendeleo ya sekta ya Mutambala.
Tuko hapa kwa ajili ya kuangalia hali ya jinsi ujenzi wa ofisi yetu ya sekta ya Mtambala unavyoendelea, maana sekta yetu ilianzisha kazi ya kujenga biro, na wakati ilianzisha kazi ni kazi ambayo inabebwa na pesa za watoto wa sekta ya Mtambala, c'est-à-dire à partir ya mataxe njo biko banajenga bureau. À notre niveau comme société civile secteur ya Mtambala, tuliona tujongee ili tujionee na sisi nini kinachofanyika na sekta yetu, na vraiment tunaona na tunafurahi sana kwa kazi ambayo chef de secteur wetu iko nafanya, na tunaomba vraiment hii nyumba iweze kumaliziwa kabisa. Tunashukuru chef de secteur sana kwa hii kazi yenye anakwenda kutumika kwa kidogo ya tax ambazo zinapatikana kwa sekta yetu ya Mtambala. Tunaomba pia kwa raia yetu kuweza kulipa kodi, maana ni kwa kodi ndo tuko tunafikia sekta yetu kufanya jambo kama na hili, na tunawaza kwamba tutawaambia kufanya mengineyo, na endapo kweli raia yetu nayo inakwenda kuchangia. Hivyo tunaencourager population kwa yale ambao wanakwenda kuyafanya, paske kwa kujengwa tu kwa biro inaonyesha kwamba raia yetu inafanya hatua. Tunahamasisha raia yetu kufanya zaidi ili sekta yetu iweze kusonga mbele. Tunaomba pia kwa partenaire yetu kuaccompagner secteur ilianza initiative yabo, bakaona kwa kidogo tunapata tuweze kujenga ofisi yetu ya secteur ya Mtambala, na ni mzuri ba partenaire nabo baangalie namuna gisi mtu mwenye iko na mawazo mazuri ndio anakuwaka anasaidiwa. Ingelikuwa bien ba accompagner secteur yetu pour que nyumba iweze kumalizika na mengine yaweze kufanyika.
Harakati za kuomba mkoa mpya wa Nord Tanganyika zinaendelea na ni vyema raia kujitokeza kwa wingi ili kusaini kwenye vikaratasi vya kuomba mkoa huo. Kwake Orfe Monea Kamengele, mmoja kati ya wanaharakati wa kuomba mkoa huo mpya wa Nord Tanganyika, ameeleza afuatayo mbele ya mic ya Radio Kivu.
Ndio tunapenda tuwaambie raia wote wa tarafa la Fizi, wa jiji la Baraka, wa sekta ya Itombwe, wa tarafa la Uvira na watu wote mahali ambapo wanapatikana wakaaji wa hizo eneo, wakiwa Burundi, wakiwa Lubumbashi, wakiwa sijui Marekani, Kinshasa, Bukavu na nafasi nyingine, ya kwamba pétition yetu inaendelea kusainiwa kila leo, watu wanaenda kusaini pétition ile ya kuomba tupate province mpya ya Nord Tanganyika, tuachane na uongozi wa province ya Sud Kivu ambao unakuwa wa matatizo sana, wa malalamiko kila leo, ambao unachukulia ubaguzi wa kugawanywa kwa mali ya province kama vile kipaumbele kwao. Harakati hizi hazilali, sisi tunaendelea nazo kabisa. Watu wasifikiri ya kwamba tumekaa kimya, ya kwamba hatufanyi kazi. Kazi inaendelea, watu wako na saini pétition uwanjani. Kwa hiyo sisi sote tujumuike pamoja, raia wote wa Fizi, Uvira, wa province ya Sud Kivu ambayo hapo kesho tutaita province ya Sud Kivu ya zamani, kwa kuwa tutakuwa na province yetu mpya ya Nord Tanganyika, wasaini pétition, kwa sababu ni kwa njia hiyo ndiyo tutapata hii province yetu ya mpya ambayo tunayoiomba, ambayo haitakuwa ya kuonelewa, haitakuwa ya manyanyaso, haitakuwa ya watu kurudi nyuma, lakini itakuwa province ambayo tutaona na sisi maendeleo ya eneo zetu.
Upande mwingine, Orfe ameonyesha hapa namna ya kupata vikaratasi vya kusaini kwa wale walioko nje ya mji wa Baraka.
Wanaokuwa hapo Kafulo watamuona Bwana Destin Senga ambaye ni président wa société civile, atawafikishia kabisa pétition, kwa sababu ni yeye anahusika na kuitawanya hata kwenye mavijiji vingine vinavyounda groupement ya Bashimukinji. Hapa katika jiji la Baraka inakuwa eneo mbalimbali. Kwa haraka haraka, watakaofika Mshimbake watamuona kijana Imurani Amimu anakuwa na pétition. Watakaofika quartier Moma Kasaso watamuona kijana Espoir Hamisi ako na pétition. Watakaofika Kibonjo ya kwanza watamuona Donatien Hussein, watamuona vile vile kijana wetu Poli Nyenga, hapo wanakuwa ni Kibonjwa ya pili. Kwa Kibonjwa ya tatu watamuona Marcel Musa. Kibonjwa ya pili vile vile watamuona Almasi Mtenga Kilozo iko na pétition, utasaini. Ukikuja hapa ku Maison Escale, unafika pale ku quincaillerie ya Petit Jerome, utamuona yeye mwenyewe Petit Jerome iko na pétition pale, utasinye. Katika kijiji cha Malinde, Hasani Ngwalo utamuona pale, utamuona Mangilo, watu wa Malinde watasaini vile vile. Ukifika Katanga utamuona Emmanuel. Emmanuel ni kijana wa pale Katanga, anakuwa na pétition na président wa jeunesse ya commune ya Katanga hivi pale Katanga Na zinakuwa mahali mingi Kalinga Noro kwa kijana Honore Pangela Mwemezi, utaona Immortel kijana Mayani wa Mayani Diador iko na petition, na walio wengi ambao hawajasaini. Ukiniona mimi Orfe ya Monea Kamengele ninatembea kila siku na petition ili tupate kusaini tuwe na jimbo mpya ya Nord Tanganyika. Na wanaokuwa Burundi watafika ku Université Espoir d'Afrique watasaini, kwa kuwa kuna kuwa wa point focal wetu pale ambao wanakuwa na mapetition.
Hata hivyo, Orfe amesema wale walioko mjini Baraka nao watasaini kwenye vikaratasi ambavyo vimewekwa ndani ya kata mbalimbali. Msikilizaji, nimpishe mwenzangu Omar Makelele Ozil kwa habari za michezo. Karibu Omar.
Nam, barabara kabisa mwenzangu Safari Alimasi Dilwe. Leo katika habari za michezo kama kawaida, namba 9 inapepea barabara mgongoni. Tuanzie na habari za hapa katika mji wa Baraka ni kwamba ni rasmi sasa uwanja wa Maendeleo umeanza kuzibwa mifereji inayopatikana ndani ili kuwezesha watoto wa Baraka kucheza mpira kwenye uwanja mzuri. Amehakikisha hivyo Bwana Clovis Songolo Matete, kiongozi wa Cercle de Football de Baraka, ambaye ameomba raia wa mji huu wa Baraka kumuunga mkono kwani mwenyewe hatoweza. Clovis Songolo Matete, mwenyekiti wa Cercle de Football de Baraka, aeleza yafuatayo.
Kiukweli ndugu mtangazaji, watu wa Baraka wanauba ya kuona mechi za Baraka, waone jinsi vijana wanavyoendelea kimpira na kuona jinsi hali ya uwanja ulivyo. Mimi kama vile kiongozi wa Cercle de Football de Baraka nilipiga macho hapa na pale, niliandikia viongozi wafanya siasa, ikawa nimejibiwa kwa sababu niliandika tunahitaji msaada ili tuzibezibe ile mifereji ambayo iko ndani ya uwanja na kuzibua ile mifereji ambayo imejaa mahali ambapo maji anaweza kapita. Lakini tunaye mheshimiwa Philippe Unji Ogopa Simba ambaye nilimwandikia, kweli hakusita, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda raia, anatetelea raia, hakusita, ametusaidiza na ndio maana tunaendelea kwa mradi wetu wa kutengeneza uwanja wa Maendeleo, na huo mradi ulianza toka jana na nadhani unaweza ukakamata hata wiki. Na napenda kuambia raia wa Baraka, wapendelevu wa soka, mimi kama vile kiongozi kibinafsi siwezi, lakini naomba tushikamane ili tuendeleze soka ya mji wetu wa Baraka.
Upande mwingine ni kwamba mpango wa kikao ambacho uongozi wa klabu ya DC Urafiki umeitisha uko pale pale, ndivyo amehakikisha katibu wa klabu hiyo ya DC Urafiki Bwana Rashidi Isolo Gilbert Mwanavie. Huyu ameomba waalikwa wote kuweza kufika kwa wingi kwa ajili ya kuzungumza mapana na marefu kulingana na klabu hiyo. Rashidi Isolo Gilbert Mwanavie mbele ya mikrofoni ya Radio Kivu.
Tulipenda kukumbusha mara tena leo wanamemba wote wa timu ya Daring Club Urafiki, bafane pamoja na bajuere, ya kwamba kesho siku ya kwanza tariki 9 Disemba mwaka wa 2024 tunaandaa kikao kwenye Stade Maendeleo na saa 10 kamili. Kwa hiyo kila mtu anahitajika afike ili tupate kujadiliana kuhusu maandalizi ya saison ambayo tunayo, na ni vizuri sana kila mtu kuheshimisha saa, kwa sababu heshima ya saa ni lazima sana. Kwa hiyo tunahitaji pushe zote ambazo tumekwenda kuzitaja hapo juu zifike, na pamoja tutashinda. Desu Urafiki tupa ndani ndani ndani. Tunashukuru sana.
Na mwishowe ni kwamba ligi tano kabambe katika bara hilo la Ulaya ziliweza kutimua vumbi hapo katika nchi ya Uingereza. Ni kwamba vijana wa Fulham waliweza kutoka sare ya kufungana bao 1-1 na vijana wa Arsenal the Gunners, huku vijana wa Ipswich Town wakaweza kutambiwa mabao 2-0 na vijana wa Bournemouth, na Leicester City katika uwanja wa King Power Stadium wakatika kutoka sare ya kufungana mabao 2-2 na vijana wa Brighton. Naweka nukta katika habari za michezo. Safari ya Limasidilwe.
Ni kushukuru Omar Makelele Ozil. Ni kujuze kwamba msikilizaji, kwenye habari za burudani, mwanamuziki wa kike kutoka mjini Goma jimboni Kivu ya Kaskazini ambaye ni Gloria Bash amesainiwa kwenye lebo ya Black Star France yake mwanamuziki Maître Gims kutoka katika nchi ya Ufaransa. Ni furaha kubwa kwa mashabiki wa muziki wa Kivu ya Kaskazini. Msikilizaji, endapo ndio unakuja kujiunga nasi, nikukumbushe kwamba unaendelea kutegea sikio uchambuzi wa habari zetu kutoka kwenye idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu kwa masafa 93.0 FM.
One Baraka, Mboko na Misisi. Ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tujielekeze huko Goma katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Shirika la raia tarafani Nyiragongo katika manispa ya Karisimbi imelaani vikali kuhusu vitendo vya usalama mdogo unaoshuhudiwa katika eneo hilo, huku likiomba kwa vitengo vya usalama vya jimbo la Kivu Kaskazini kuingilia kati swala hilo. Goma, Stewart Chuma.
Tokana na tahadhari mbalimbali zilizotolewa na shirika la raia katika manispaa ya Karisimbi na tarafani Nyiragongo, swali la ukosefu wa usalama mdogo laonekana kutokupata suluhisho na wakuu viongozi. Usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano tarehe 4 Disemba, nyumba kadhaa za raia zilitembelewa na mabandia wenye kumiliki silaha ndani ya kijiji Kiheru, huku vitu vingi vya samani vilionekana kuporwa na mabandia, asema Thierry Gasisiro, katibu kiufundi wa shirika la raia.
Ni hatuelewi malgré madénonciation na maalerte, wabandi wanakuwa wakiopérer en toute quiétude, wanafanya vyote wanavyotaka na wanaenda bila hata kukuwa inquiété. Et donc tunatoa surtout mwito kwa government ya Congo kuweza kuoutiller na kurenforcer mamatériel kwa polisi ya Nyiragongo, kwa sababu polisi inakuwa na vifaa vidogo sana.
Lakini katika manispaa ya Karisimbi wajambazi waliendesha vitendo vya wizi katika kata mbalimbali maeneo haya. Shirika la raia katika manispaa ya Karisimbi la shutumu visa vya usalama mdogo ambavyo vyapelekea raia kwa wahanga wakati huu.
Ya kushangaza, unapoita jeep fulani ya polisi nakwambia hatuna carburant, nakwambia jeep iko hapana, mwingine anakuambia hatuna maelema. Lakini napokuwa asubuhi utatembea kwa malupango ya watu utakuta mtu mwana polisi kama ngapi.
Wazania bandia wanaotatiza usalama mdogo washikwa na taasisi za kiusalama na kuoneshwa kila weekend mbele ya raia naye meya wa jiji la Goma. Visa vya wizi vya mali ya raia na mauaji ya raia wasiokuwa na hatia vyaendelea kushuhudiwa siku kwa siku. Goma, Stewart Chuma, Radio Kivu, Baraka.
Imezinduliwa rasmi Alhamisi ya tariki 5 Disemba 2024 kampeni itwayo Wakongomani Amkeni na ofisi ya shirika la raia jimboni Kivu Kusini pamoja na vuguvugu za kiraia kwa lengo la kupinga mabadiliko ya katiba ya nchi yanayotaka kufanywa na Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mwenzetu wa huko Bukavu Luize Busan Lisian na ripoti kamili.
Walinena haya kupitia kikao pamoja na wapasha habari walikokiendesha hapa mjini Bukavu hii tarehe 5 Disemba mwaka huu. Wao hunena kuwa haiwezekane wafanya siasa waweze kubadili katiba ijapokuwa wameshindwa kuleta usalama pia kuboresha hali ya raia. Kwa hiyo wameanzisha kampeni iitwayo Wakongomani Tusimame, nchi imekuwa hatarini. Pia wameongeza kusema kuwa wataweza kusanya sahihi ili waweze kupinga kubadilishwa kwa katiba ya nchi ya Kongo. Nene Bintu, kiongozi wa shirika la raia jimboni Kivu ya Kusini.
Sisi société civile tunasema sio wakati wa kuongea hiyo mambo. Sababu gani? Constitution yetu inasema inaweza kuwa révisée, lakini mkaisoma yote mwanzo mpaka mwisho hakuna kwa wanasema wanaweza kuichanger. Tunasikia wandugu zetu wa UDPS wako wanamshawishi rais wabadili katiba, wampatie 7 ans renouvelable, atujue autant de fois, na hiyo inatuletea uoga sana sisi kama vile shirika la raia, na ndio maana tulisema hatupendi waguse katiba letu kwa wakati kama na huu. Kuko shida mingi muinchi, à part usalama mdogo na vita. À partir ya siku ya leo, shirika la raia pamoja na ma mouvement citoyen wanalancer campagne ambayo inaitwa Wakongomani Mulamuke, nchi iko katika shida. Tunasema pia ndani ya ville ya Bukavu na materritoire tutainitier na shie contre pétition ya kuonesha kwamba sio muda wa kuongea ile mambo ya kubadili katiba. Tunataka rais abadilishe maisha ya Wakongomani.
Walikuwepo kwenye kikao hicho wanamemba wa shirika la raia na wale wa movement za kiraia, tukitaja Obapej RDC, Lucha, Reveil des Indignés na zingine nyingi.
Asante sana Louise Busane Lisien kwa ripoti yako hiyo. Tujielekeze katika mkoa wa Tanganyika Moba kuhamasisha na kufunza watu umuhimu wa First Bank ni mojawapo ya mkutano mkubwa ulioendeshwa na wakurugenzi wa benki hiyo kwa raia wa tabaka mbalimbali tarafani Moba jimboni Tanganyika, huku akielekezwa zaidi kuhusu kutuma na kupokea pesa. Isdor Kashul ni mwanaripota wetu wa huko Moba, alishiriki kwenye mkutano huo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Ofisi ya tikiti ya First Bank imezindua harakati ya uhamasishaji kwa ajili ya uzinduzi, umuhimu na matumizi ya benki ndani mwa tarafa ya Moba. Awamu ya kwanza ya harakati hiyo imefanyika siku ya Alhamisi Disemba 5 mwaka 2024, ambapo waanzilishi wamekusanya makundi mbalimbali ya raia ikiwemo idara ya serikali, waendeshaji wa uchumi, wakulima, viongozi wa makampuni na watu wengine kadhaa kuhamasisha upande huo. Kasongo Kasongo Edmo, naibu administrator tarafa ya Moba Polade, ambaye ni miongoni mwa waanzilishi, amesema kwenye vyombo vya habari.
Ni kusema kama tulisha sensibiliser banque moja kufika hapa Moba, naona imefika na guichet kidogo ya sensibilisation kwa kuchungilia tueleze manormes ya kuwa basimike banque munene hapa kwetu Moba, na ndio maana niliita ba opérateur économique, wafanyakazi, ili tuongelee hiki kitu. Banque ni kitu kizuri, sababu ni kutia pesa yako na ukingo mnene na usalama mnene kuliko kuiweka kunyumba kulalia hapo kusika, inaweza kuharibika. Na banque ulazima wake na kuwaka wakati moja unaweza kuomba mkopo, banakupatia kwa mkopo unalimisha mashamba. Banki inakuwa lazima sana.
FBN benki itafanyika kufunguliwa iwapo ofisi ya tikiti ya First Benki itafanyika kushawishi eneo ya raia kuhusu umuhimu na matumizi ya benki. Joseph Mtompa, msimamizi wa First Benki, amefahamisha wakati wa mkutano huo wa uhamasishaji uliofanyika kwenye nyumba ya mwanamke ya Nsungula.
Ni bank inatoka Nigeria na hapa kwetu Moba ni mara ya kwanza, lakini katika nchi ya Kongo nawaza ni banka iko mafasi yenye nachana ya mingi, na ile njo ile tunaisemea leo. Hii bank vile nilisema kama maactivités yenye tutaanza mwanzo ni kufungulia watu macompte, compte bancaire, na ile compte yetu bancaire inakupatia ruhusa ya kuingia mu mabanki yetu yote ile ya FBN Bank hapa Kirungu. Hapa tunaanza Kirungu na Moba Port.
Waalikwa washiriki kwenye mkutano huo wa uhamasishaji upande wao wamesema kupongeza jambo hilo.
Kwa ajili ya ujio wa benki Moba tunafurahishwa sana. Hiyo kweli kabisa, sisi kama wafanyabiashara au viongozi wa wafanyabiashara Kopemepo Moba tumefurahi sana kwa ujio wa benki.
Inaweza kuwasaidia nini?
Hii imetusaidia kia kwanza, kwa tulikuwa na magumu ya kusafiri na pesa, tunafunga pesa na makarto samaki mule mule ndani, parfois tuko napoteza pesa kwa mwenye meli, mtu anaacha karto ya pesa anachukua karto ya samaki. Hii ndio magumu. Kwa hiyo tunaamini sasa, kuanzia sasa hatutasafiri na pesa, tunaiacha Moba na tunaenda kuchukua kule ambayo tunataka.
Harakati hiyo ya kuzinduliwa ofisi ya tikiti ya First Benki kwa nia ile ya kutaka kufunguliwa kwa FBN Benki ni muhimu kwa tarafa ya Moba ambayo ina mchango mkubwa kwa uzalishaji mapato ya uchumi kwenye serikali ya mkoa na hata kwenye serikali ya taifa, ambao wengi wa wazalishaji uchumi wamekuwa wakidai ukosefu wa benki ndani ya tarafa ya Moba imekuwa dosari kwa maendeleo endelevu. Nikiripoti kutoka Moba, Zidor Kashule, Radio Kivu.
Tusalie tu katika mkoa wa Tanganyika, Kalemie, ni kwamba imezinduliwa rasmi kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa ya vunja vunja Jumaa tariki 6 Disemba 2024 katika mji wa Kalemie jimboni Tanganyika, na ambako watoto wa kuanzia siku 1 hadi miaka 15 ndio wanalengwa na chanjo hiyo. Olombwe DJ Doctor.
Ni kiwango cha watoto 1,999,000 wa tangu kuzaliwa hadi miaka 15 ndio wanakuwa wanasubiriwa kwenye kampeni hii ya kupiganisha maradhi ya vunja vunja jimboni Tanganyika, ambayo itakuwa anafikia mwisho wake mnamo tarehe 11 Disemba mwaka huu tunao. Kwa upande wake, mkuu kiongozi wa antena akihusika na masuala ya chanjo hapa Kalemie PEV anakuwa anaeleza kwamba kurudilia kwa mara na mara wa kampeni kama na hii dhidi ya vunja vunja ni kutokana na kwamba kuna kuweko na kesi inayokuwa naorozeshwa na hiyo kuanzia tangu mwaka 2017. Tanganyika inakuwa miongoni kabisa mwa majimbo ambayo inakuwa naguswa na maradhi kama na hii, alieleza Daktari Jean-Pierre Kitenge.
En 2021, la situation s'est rallumée.
Mnamo mwaka 2021 hali ilikuwa mbaya tena, maana kulikuwa na kuorozeshwa kwa kesi 67 ya vunjavunja Na mnamo mwaka 2022 tulikuwa nafikia hadi kesi 169 ya maradhi ya vunjavunja yaliyokuwa nathibitishwa, na mnamo mwaka 2023 tulikuwa na kesi 64 ya vunjavunja, na kwa mwaka 2024 tayari tunaorozesha kesi 4, yaani tukijumlisha kuanzia mwaka ya 2017 hadi leo ni kwamba kunakuwa kesi 299 ya vunjavunja ambayo inakuwa nathibitishwa ya watoto wanaokuwa naishi na ulemavu kutokana na maradhi hii jimboni pote Tanganyika.
2023, nous avons été à 64 cas et pour l'exercice 2024 déjà, nous sommes à 4 cas pour Ce qui revient à dire que nous sommes à un total d'au moins 249 cas confirmés de l'apparition la rue 2010, à 64 cas et pour l'exercice 2024 déjà, nous sommes à 4 cas pour l'ensemble de la province, ce qui revient à dire que nous sommes à un total d'au moins 249 cas confirmés sont la rue 2008. Tanganyika.
Wazamini kitekniki na kipesa wanaokuwa natumika ndani ya sekta hii ya afya jimboni Tanganyika wanakuwa naeleza kuwa tayari kuendelea kuiunga mkono serikali ya jimbo la Tanganyika kwa ajili ya kurahisisha kwamba watoto wa jimbo wawe nafaidika na chanjo kwa kufikia kuzuia kusambaa kwa maradhi kama na hii ambayo inakuwa na uwezekano wa kuepuka kupitia chanjo. Akizindua rasmi masiku ya kitaifa ya chanjo, waziri jimboni ahusikaye na masuala ya uvuvi ambaye alikuwa anamwakilisha gavana wa jimbo kwenye karamu kama na hiyo, Rafael Mpungwe Mulapi, anakuwa anaalika wazazi pamoja na walinda watoto hata pia mahekta tofauti kuingilia kati swala hili ili ifikie kuwa na faulu.
J'encourage donc chaque parent à faire de la vaccination de ses enfants une priorité.
Ni kwa hiyo naenda kualika wazazi kufanya swala la chanjo la watoto wao kuwa jambo la muhimu sana.
Grâce aux 3878 équipes de vaccination mobilisées, déterminées à atteindre chaque enfant en utilisant la stratégie de porte-à-porte, les autorités locales, les responsables de la santé publique, les chefs des communautés et les confessions religieuses, ainsi que la société civile, sont forcément engagés à s'approprier ces interventions vaccinales par le renforcement de la sensibilisation des populations, campagne.
Kupitia kiwango cha wachanjaji 3878 ambao wanabakia kwenye msimamo wa kumfanya kila mtoto apate chanjo kupitia kutumia sistemu ya mlango kwa mlango, viongozi wa mahali, viongozi wa sekta ya afya, viongozi wa makanisa na viongozi mbalimbali wanakuwa kabisa nazidisha itiada ili kuendelea kuingilia kati swala hili la kampeni kwa kuhimiza jamii kuhusu kampeni kama na hii. Kiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe, Didier Doctor.
Tukamilishe uchambuzi wetu wa habari na uko katika nchi ya Burundi. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayofanya kazi nchini Burundi yameahidi kutoa dola bilioni 1 katika kipindi cha miaka 3 ijayo kwa ajili ya kusaidia nchi hiyo ya Burundi katika sekta mbalimbali. Bukuru Elias Danieli ni mwanaripota wetu wa huko Burundi na ripoti kamili.
Kwa mujibu wa mwakilishi wa mashirika hayo Violeti Kachoma, wakati wa kuhitimisha mkutano wa siku mbili wa wafadhili na wajasiriamali mjini Bujumbura, alisema fedha hizo zitasaidia katika uwezeshaji wa maarifa kwa makundi mbalimbali ya wananchi, wakiwemo wasio na uwezo wa kufanya mazoezi wao wenyewe. Kongamano hilo lilihudhuriwa na makundi mbalimbali kutoka nchi zaidi ya 30 duniani, lililenga kukusanya rasilimali zinazohitajika kutekeleza miradi mikubwa 69 ambayo Burundi imeendeleza ili kuifikisha katika kiwango cha nchi inayojitegemea katika miaka 15 ijayo na nchi iliyoendelea katika miaka 30 ijayo. Miradi ambayo Burundi inataka kujikita zaidi ni pamoja na ile inayohusiana na kilimo na mifugo, usambazaji wa maji na umwagiliaji katika maeneo mbalimbali nchini, ujenzi wa barabara, uchimbaji madini, ujenzi wa mabwawa, masoko ya umeme, ukarabati wa soko kuu la Bujumbura ambalo limekosa utaratibu kwa takribani miaka 12 na ujenzi wa reli inayounganisha Tanzania, Burundi pamoja na DRC. Miongoni mwa wawakilishi wa kongamano hilo maalumu ambaye ni rais wa zamani wa Nigeria Obasanjo alisema kuwa Burundi inapaswa kuepuka mipango mingi ambayo imekuwa ikifanya na kuisha kwa maneno tu. Bila kumungunya maneno, Obasanjo alisema ni lazima Burundi itumie nguvu ya ajabu katika vita dhidi ya ufisadi, ambapo mamlaka haipaswi kuacha kuwajibika au kukaa kimya juu ya suala hilo. Kwa miaka mingi Burundi imekuwa ikikabiliwa na uhaba wa fedha za kigeni, hali ambayo imekuwa ni vigumu kununua bidhaa muhimu kutoka nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na mafuta, dawa na mbolea. Vikundi visivyoegemea upande wote vinashuhudia ongezeko kubwa la umasikini ambalo ilikuwa bado halijawahi kushuhudiwa nchini Burundi. Matatizo haya yanayoikabili Burundi yalianza mwaka wa 2015 pale rais wakati huo Pierre Nkurunziza alipoamua kugombea muhula wa tatu, uamuzi ambao ulizua utata miongoni mwa makundi mbalimbali ya Burundi. Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Buku Elias Danieli.
Msikilizaji, ni kupitia ripoti yake Bukuru Elias Danieli, mwanaripota wetu wa Burundi, ndipo tumetamatisha uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa nyote ambao mlitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Vile vile nimpongeze rubani wangu ambaye ni Jean Ikala Jaden. Safari Almas de Metinoir ndiye alikuwa ni mchambuzi wako kwa siku ya leo. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.